Nimefurahishwa na jambo ambalo amelifanya Mheshimiwa Diwani kwa siku ya leo. Kwa kweli lina tija na litatupa hamasa nzuri kwa watoto kuja shule. Nina uhakika wazazi wote wamekuja hapa wakihitaji huo msaada ili kuwapunguzia makali ya maisha kwa ajili ya kupata daftari za wanafunzi wetu wa darasa la kwanza, darasa la tatu mpaka la saba na wanafunzi wanaokwenda kidato cha kwanza. Pia tulihimiza watoto ambao wana mahitaji maalum, tuliwaomba pia wazazi wawalete hapa, na kama hawezi kuja atatuambia, kwa sababu bado zoezi linaendelea. Kwa sisi walimu imetufurahisha kwa sababu mahudhurio yatakuwa ni mazuri shuleni, na ahadi alizotoa tena mheshimiwa amesema atapita tena mashuleni. Kwa hiyo watoto wataambizana. Nina uhakika hatutakuwa tena na watoto watoro, hatutakuwa tena na watoto wenye kubana, watoto wote watapenda kuja shule. Ukizingatia pia amehimiza wazazi kutoa michango kwa ajili ya watoto kupata uji au chakula cha mchana. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kufikiria jambo hili zuri ambalo limetupa sisi pia walimu furaha, kwa sababu kazi yetu inakwenda kuwa rahisi. Kiukweli Mheshimiwa Diwani aliomba wale wazazi wote ambao maisha sio marahisi sana kwao. Kuna wazazi ambao wanatamani watoto waende shule lakini madaftari hawana. Kwa hiyo hao hasa aliwalenga, na ndio wengi ambao sisi walimu tuliwatafuta, ambao tunajua kesho mtoto hata kuja na daftari nzuri, na ndio tuliwatafuta, wako hapa. Kutokana na haya madaftari wanaoyapata au hii motisha waliopewa na Mheshimiwa Diwani ambayo ni namba moja, wakati anaendelea kutoa motisha nyingine, watoto watasoma kwa bidii, ushindani utakuwepo, kwa sababu hataendelea kutoa daftari tu kwa ajili ya darasani, atatoa pia zawadi kwa watoto wanaofanya vizuri.
Nimewaita hapo wazazi pamoja na watoto ili angalau basi tuweze kupata haya madaftari, lakini hili zoezi litakuwa ni zoezi endelevu. Tutakuwa pia tunapita kwenye mashule, tunaangalia wapo watoto ambao hawawezi kununua hata uniform kabisa, tutajaribu kuwashika ili angalau basi hao watoto waweze kupata nini, kupata shule. Lakini nimeshatoa maelekezo na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ashasema kwamba kama kuna mtoto hana uniform na anataka kwenda shule, kuanzia kesho aende na nguo zake hizo hizo kama hana, sio ndugu zangu? Lakini tutatafuta utaratibu namna gani tunaweza kufanyaje kuwasaidia hawa watoto, si ndio ndugu zangu? Natamani Kalangala hii tupate viongozi wakubwa kupitia hawa watoto, na sisi tuache alama kwamba katika kipindi cha miaka 5 ya udiwani wangu basi nimeshashika watoto angalau basi tuweze kupata watoto ambao wanafanyaje wasome shule, na tupate watoto ambao wana vipaji maalum. Humu kwa watoto humu tutapata kuna watoto ambao wana vipaji ya kuwa viongozi wakubwa, watoto ambao watakuwa ni mainjinia, kuna wengine watakuwa ni madaktari. Kila mtoto hapa ana kipaji chake. Kwa wazazi, msisite kuwapeleka watoto nini? Kuwapeleka shule. Kesho ni siku wanafungua watoto. Jamani, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila shule watoto wanaenda nini? Wanaenda shule na wanaanza masomo yao ya awali pamoja na shule za msingi na sekondari. Hapa Kalangala tuna shule za msingi 9, lakini tuna shule za sekondari 2. Kulingana na takwimu ya uandikishaji ambayo ilikuwa inafanyika, kwa kweli tumejiridhisha watoto wameandikishwa vizuri. Nataka niwaombe, kwa sababu uandikishaji bado unaendelea, wazazi tuwapelekeni watoto hawa wakajiandikishe ili waendelee kupata masomo vizuri katika shule zetu nini za Kalangala hapa. Lakini pamoja na kwamba tulikuwa tunaangalia uandikishaji wa watoto, lakini pia tumeangalia mazingira ya watoto wanaposoma pale, miundombinu yao. Tumesema kwamba tunaenda kufanya utaratibu. Kuna shule hizi za msingi ambazo ni kongwe. Mimi kama diwani naenda kupigana kwa hali na mali, hakikisha hizi shule hizi angalau basi tunazikarabati vizuri, si ndio wazazi? Shule zikarabatiwe vizuri, madawati yaongezwe vizuri, na mimi nitahakikisha hili jambo nalifanya kazi vizuri kabisa, ili mwisho wa siku basi hawa watoto wanakuwa wanasoma mazingira, wanasoma shule katika mazingira nini salama. Hapa tuna shule zaidi ya 5 ambazo ziko katika mazingira ambayo nini sio vizuri zaidi. Na mimi kama diwani nataka niwaahidi wazazi kabisa, nitakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha vijana hawa wanapoenda shule wanapata nini, elimu iliyo nini, iliyo nzuri. Nishaongea na wenyeviti wa serikali za mitaa kwenye mitaa yenu. Hapa tuna mitaa 11. Jamani, pamoja na kwamba jukumu la watoto hawa wanatoka asubuhi kwenda shuleni, wanakaa na walimu. Wazazi, nawaomba sana wazazi wangu, tushirikiane na walimu hawa ili tuwalee hawa nini Hawa watoto. Hawa watoto wanaenda kule shuleni wanakuwa na walimu. Tunapokuwa na vikao kule, wazazi mnapoitwa na walimu, tujitokeze kwa wingi ili tusikilize changamoto za watoto wetu. Tunatamani watoto hawa wanapoenda shuleni wajihisi wao wapo nyumbani. Lakini zipo shule zingine ambao watoto wanakaa kule kule shuleni, wengine wanapata uji, wanapata chakula kule shuleni. Tutahakikisha kama diwani na mimi na angalau niwashike mkono hao watoto, angalau wanakuwa wanafanyaje, wanaishi vizuri kwenye shule zao.
Kwa kweli ninafurahi kwa mara ya kwanza kwa diwani wetu huyu mpya, seme kijana kabisa ambao anajua hasa masuala ya elimu na changamoto nyingi kwa wazazi. Kwa mimi nashukuru kama ataendelea kwa mfumo huu, lakini sijajua kwamba huu mfumo ni mara moja au itakuwa ni endelevu. Kwa hivyo it means kama nilivyojitambulisha kwamba na watoto wanane. Changamoto nyingi tunazipitia hasa kipindi cha mwanzo unapokuwa watoto wamefungua shule, madaftari yanapandishwa bei, bidhaa nyingi za watoto zinapandishwa bei. Lakini sasa hii imekuwa ni kitu kizuri hata hao wenye maduka wakiona kwamba viongozi wetu kama diwani alivyofanya, hata na viongozi wengine wakuu wa wilaya, hata na mabunge waige kwa diwani wetu. Hii inaleta changamoto nani, inaleta ushindani mzuri kwa wafanyabiashara, hawawezi kupandisha zile bidhaa kule madukani.